Haya, wacha tuanze tu hapo hapo tu penye nimewachia. Oh, venye Omosh One Hour alijua Honorable Engineer Raila Amolo Odinga. Story ya baba kidogo, story ya Jacob kidogo. 207. 207, but then 207 nilikuwa class 6. Pole, poleni. 207 nilikuwa class 6. So ilikuwa 207, sasa ilikuwa naelekea hapo 2 matuo 8. So ilikuwa saa 7 hivi. Nimetoka shule. Almost pur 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 mpaka home. Kufika home nasikia watu wanapiga kelele. Poleni, nasikia watu wanapiga kelele. Kuangalia naona watu wengi. Hapo ndio nika nini? Mimi pia nikafuata. Hapana, nikaambia mamangu, acha mimi niende maji. Yenye nilichukua ndoo, siwezi sahau, ilikuwa zile ndoo za kitambo za yellow. Si mnazielewa zile za yellow za kitambo za Gwela, ile mafuta ya Gwela. I think kila mtu anajua. So mimi nilipata watu wengi na nilikuwa natembea wakati mimi nilikuwa naenda shule mguu. Mimi pia nikatoka tu mbio. Nikaficha hiyo ndoo yangu mahali. Mimi nikaingia kwa barabara. Ai. Ati tunaenda kwa Tuju. Tunaenda wapi? Tunaenda kwa Tuju. Tunaenda wapi? Tunaenda kwa Tuju. Ai. Sasa tumetoka kwetu. Tukakuja mahali inaitwa, tukafika mahali inapita Kapetro, wenye najua huko najua hapo. Tukitoka Kapetro tukaingia Ndwara. Tukitoka Ndwara, sasa unajua sasa watu ni wengi, tunaenda kwa kina Rafael Tuju. Na mimi hata mimi sijui, mimi nafuata tu watu venye watu ni wengi. Venye sasa tulitoka Ndwara tukaingia Kalandini. Nakumbuka kuna wakati hiyo head teacher yetu alikuwa anaitwa Agola Moro. Bado wako, ni mwalimu mzuri by the way. Sasa ndugu ya headmaster yetu ndiye alikuwa anauza nyama kwa butchery. Sasa venye tulifika Kalandini hivi, mimi nikaona tu, nikasikia tu mawe. Toa kioo. Ai! Bana. Hii ni uzuri umando kwa Raila. Yaani inamaanisha bana wewe bado unauza nyama na Raila ameibiwa. Ai. Kasema, so Raila ni nani? Nikasema, nikatamani kuona huyo mzee sana. Nikasema, kwani huyu jamani mtu anakaaje? Yaani akiibiwa ufai hatufanyi kitu. Nyama ilikatwa into pieces. Wale wengine wakaenda nayo. Kila mtu na nyama, maandamano ya nyama. Kila mtu na nyama kwa mguu. Wa! Kila mtu na nyama. Achana mimi. Sasa tunakuja. Tunaenda kwa Tuju. Tap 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 tap. Na ni mbali. Na lam ni moto.
Tukaenda tukafika place sasa inaitwa Ndori. Ndori hiyo ndio mpaka yetu ya wanaenda Bondo, na hii inakuja kwetu sasa Sembo. Penye tulifika Ndori hivi, wa mapolisi. Unajua wakati hiyo siku nimejua mapolisi ndio kusema nini. Nasikia gari tu imefika we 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 we, ikapita ingine we we, ati polisi makanyaseda go richoga. Yaani hii inamaanisha na Kijaluo au polisi wa kwa Nyaseda ya kwa Nyaseda kwa Kanyaseda. Kiswahili polisi wa Kanyaseda kwa Nyaseda polisi. Sasa hiyo kuangalia likui wa Kiswahili kwa Kanyaseda, Kanyaseda ama Kanyaseda Waswahili ati yani kwa Kijaluo polisi makanyaseda go richoga. Kwa Kiswahili au polisi wa kutoka kwa Nyaseda ni wabaya. Ama mtu anasema aje? Au polisi wa kwa Kanyaseda kwa Kinyusedo, ah, mimi sijui hizo vitu. Polisi wa Nyaseda, polisi wa Nyaseda ni wakali. Ne. Hapo ndo niliona mtu wa kwanza kupigwa risasi ya miguu, miguu ya Walege. Hapo ndo niliona hiyo Walege mara ya kwanza. Tweet. Wakati hiyo mimi baadhi babangu alikuwa Nakuru, familia yetu wote ilikuwa Nakuru. So kesho yake mimi nasikia tu Nakuru ni mbaya, wapi ipitiki, wapi ipitiki. I think wenye wanafurahia, wenye wanaendaga wengi, wenye wanaenda maandamano saa hii, wengi wao sio wenye walienda maandamano 2008. I'm sorry to say that. Unaona wenye wanaenda maandamano from 2017 na 2020, no, from 2013 na 2017 na 2022. I think wenye walikuwa maandamano wa 2008, I think hao sidhani kama wanaweza rudi maandamano. Nilikuwa mdogo mimi, niliona kitu ilikuwa inafanyika. Mimi nilikuwa naona kitu ilikuwa inafanyika. So guys, tusinini mambo ya kabila mingi, fitina mingi, tusikubali kuchoma nchi. Tusikubali kuchoma nchi yetu, na tusikubali kutumika sana sana mavijana, mayouths. Haisi hapo nitakuja. Sasa polisi mkanyasedago nikali. Hapo ndo nikaona siku nzuri. Nikarudi home. Babangu, wakati babangu alikuwa Nakuru. Pole, nimerudi nyuma kidogo. Babangu alikuwa Nakuru. Oh, venye alikuja home, alikuja tu solo tu hivyo tu. Hakuna kitu alikuja nayo, lakini mwenye alikuwa na boma yake. Akasema, wacha niombe Mungu, nimekuja kaa niko sawa. Kaa niko sawa. Tukaambia dadi, kwani rada ni gani? Unajua bado tulikuwa wadogo, lakini hatukuwa wadogo sana, bado tulikuwa wadogo. Sema, mtoto wangu kitu nimeona, acha tu nilime. Babangu kutoka siku hiyo babangu hajaitoka home. Analima nyumbani. Unanisikia? Akaniambia, Omosh, Jana yangu wacha nilime. Wakati hiyo sisi hatukuwa na TV. TV hatukuwa na TV, hizo vitu ya TV hakuna. Tulikuwa nasikia redio. Redio Ramogi ama Namlolwe. Sio Namlolwe, haikuwa na Victoria. Ilikuwa Ramogi ya Lake Victoria.